Mheshimiwa Mwenyekiti, namwelewa sana kaka yangu Tundu Lissu concern yake, na ukimsikiliza sana hivi vipengele vyote anavibeba kwa misingi miwili ifuatayo. Kipengele cha kwanza anakibeba kwa uadilifu na utendaji kazi wa serikali. Kwa hiyo hana imani kama kweli utekelezaji wa kisheria wa kutoa tangazo la sheria hii utafanyika kwa muda ili sheria hii ianze kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hilo mimi naomba kumwambia kwamba serikali sisi ndio tuliojua umuhimu wa mswada huu na ndio maana tukauleta. Sasa kama leo tutauleta mswada huu alafu waziri mwenye dhamana arudi tena kule asiende kutekeleza majukumu yake, hiyo experience ambayo ilikwisha kupita, Mheshimiwa Mwenyekiti. Na baada ya kupita, ndio maana kwa maneno niliyotoa maelezo hapa tuliamua kufanya kile tulichoweza ili kuhakikisha kwamba sheria ile iliyokuwepo iendelee kufanya kazi ili iweze kutoa nafasi kwa serikali yetu kuhudumia haya majanga ya maafa katika hali ambayo tulikuwa nayo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija hili ambalo Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kusisitiza kwamba swala hili bado ni swala la muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye ile katiba ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu ameendelea kuinsist kwamba tunaivunja, nilisoma vile vifungu ambavyo vimezungumza. Sasa ukienda kwenye kile kifungu cha 6, hata Mheshimiwa Rais mwenyewe amepewa maelekezo hapa kwa katiba kwamba atakapotaka kutoa hali hiyo ya hatari atakwenda kutangaza hali hiyo ya hatari katika sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo hali hiyo ya hatari imekwisha kutokea. Kwa maana hiyo ni wazi kwamba swala hili la hali ya hatari linalosemwa halifanani na swala hili tunalolizungumza sisi la maafa ambalo tumekuja kuliondoa kutoka kwenye hali ya hatari inayoonekana kwenye katiba kwa kutengeneza kile kifungu kwenye ibara yetu ya 27. Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya kucomply kifungu chetu kile cha 27(2) kuamua sasa ni lazima kiendane na sheria ya mamlaka ya hali ya hatari. Ina maana kabisa kwenye hiyo extreme position ya hali ya hatari, hapo sasa hatuna ujanja mwingine, lazima tu comply na sheria ile ya mamlaka ya hali ya hatari. Lakini katika mazingira yale ya maafa ya kawaida, kule Peramiho kumetokea maafa ya kawaida, sheria hii sasa ndio itaendelea kukata across na itajibu hoja za hayo maafa mengine. Lakini kisha kuwa tu extreme kwa maana ya kutakiwa kutamkwa ile hali ya hatari kwa mujibu wa katiba yetu na nguvu aliyopewa Mheshimiwa Rais. Sasa kile kifungu sisi tulichokiweka kitakwenda kutoa hiyo definition, na hapo waziri huyo mwenye dhamana hana tena mamlaka hayo, na kwa kufanya hivyo hakuna jambo la muungano ambalo tutakuwa tunaingiliana nalo. Tutabakia kuheshimu katiba, tuheshimu masuala ya muungano, na masuala mengine yataendelea kuwa managed kwa kadiri ya taratibu zilivyo, na ndio maana umeona Zanzibar wana sheria na sisi leo tuna sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba sheria hii katika vifungu hivi vibaki kama vilivyo ili mswada huu ukiwa sheria uweze kufanyiwa kazi vizuri.